You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni Februari 25 kupitia kwenye Insta story ya msanii kutokea nchini Nigeria, Davido aliweka wazi kuvutiwa na documentary ya rapper Kanye West kutokea nchini Marekani ambayo ilitoka rasmi kupitia Netflix na kufanya vizuri sana, and huyu kuwa star kwanza kutokea Afrika kuweza kureact kwa kuvutiwa na kile ambacho Kanye West alikifanya kupitia JEEN-YUHS documentary ambayo ilikuwa ikielezea maisha yake tangu alivyokuwa akihustle kwenye game kama mtayarishaji wa kimuziki mpaka kuwa msanii na kutoboa, na matukio yote kuweza kuonekana kwenye documentary hiyo. Na Davido mwenyewe alimuomba mmoja wa watu ambaye way back alikuwa akifanya nao kazi anaitwa Damaria kuwa anahitaji footage zile ambazo zilikuwa zikimuonesha mwenyewe alivyokuwa akihustle kwenye game mpaka kutoboa, na kuweka wazi kuwa hakuwa akijiamini ya kuwa siku moja anaweza kuja kutoboa, and that's why watu kama hao waliwatamani Damaria ambaye anizo footage hakutaka kufanya naye kazi kwa kipindi kile kwa sababu alikuwa hajiamini kabisa, so akamwomba kuwa anazihitaji hizo footage, na hii kuweka wazi kuwa huenda kuna kitu msanii huyo anataka kukifanya kama rapper Kanye West alivyofanya kupitia JEEN-YUHS. Sasa imekuwa hivyo. Msanii huyu ameweka wazi kupitia A Square Middle East interview kuwa mwezi Disemba mwaka huu 2023 itatoka docu-series ambayo inahusiana na maisha yake inaitwa David. Alisema hivi: nina movie inakuja, itatoka mwezi Disemba na itatoka rasmi kupitia Netflix. Ni kitu kikubwa sana. Hii ni kwa mara ya kwanza nimelizungumza hili na sikutaka kulizungumzia hili kabisa, lakini ni documentary ama docu-series ambayo inahusiana na maisha yangu inaitwa David. Nisingependa kulizungumzia hili sana, lakini ipo hivyo. Haya ni maneno ya msanii Davido kuweka wazi kuwa kuna kitu kinakuja kuhusiana na yeye, na hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kumhusisha msanii mkubwa kutokea Afrika kuachia docu-series exclusive kupitia Netflix ambayo inahusiana na maisha yake. So alikuwa inspired na rapper Kanye West and now ameamua kufanya vivyo hivyo. Hii docu-series itaitwa David. Kaa vizuri. Ukumbuke kuna mtandao alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo unapata GB za kutosha, hakuna makato ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na ukiweka bando kwa M-Pesa utarejeshewa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.